Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na tupo katika haki za mashirikiano ambayo itakuwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho, ambayo ni atawaruth, kurithiana baina ya wanandoa. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kufungamana baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili bila aqdi, wakafunga ndoa iliyokuwa halali kabisa, basi hii inaifunga ndoa hiyo alqarabatu fi athariha, kwamba kutakuwa na ukaribu katika athari zake. Na huu ukaribu huu ambao uliofungamana na ndoa imekuwa ni sabab litawaruth baina aqarib, ni sababu kuu ya kuweza kurithiana baina ya jamaa. Kwa hivyo aziwaj, ndoa hii ni sababu ya kurithi au kurithiana baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili. Naam. Kwa hivyo fa inna alhayya min zawjain, ikija kutokezea mmoja akawa yuko hai baina ya wanandoa wawili, basi yarithu man mata minhuma, atarithi mmoja katika aliyofariki katika hawa wawili. Ma lam yujad mani' min mawani al-irth, ikiwa hakutokuwepo kizuizi katika vizuizi vya kurithi. Kwa mfano, akija kufa azauja, mke akafariki, waritha zawju, mume atarithi nisfu ma tarakathu, nisfu au nusu ya mali aliyoiacha huyo mwanamke, in lam yakun laha far'un warith, ikiwa hakuacha mtoto yoyote wa kurithi, dhakaran, ikiwa ni mwanamme, kana au untha, au mwanamke, minhu au min ghairihi, kwake yeye au kwa tumbo jingine, mubashara au ghairi mubashara, moja kwa moja au si kwa njia moja kwa moja. Kal ibni, kama mfano mtoto wa kiume, wal bint, au mtoto wa kike, au ibni ibni, au mjukuu wake wa kiume, au binti ibni, au mjukuu wake wa kike kwa mtoto wa kiume. Fa in ujida dhalika, ikija kuthibiti kwamba ana moja katika hao faru warith, basi mume atarithi tena, yani atarithi rubu taraka, mali ile aliyoacha, lakini itakuwa ni robo yake. Kwa hivyo ikiwa mume hana mtoto yoyote yule, basi atarithi nusu ya mali, na ikiwa ana mtoto atarithi robo ya mali. Hivyo ndivyo ilivyo sheria inayotaka. Wa idha kana man mat, ikiwa aliyofariki sasa kinyume chake, huwa zawju, ni mume, basi warithati zawja, mke atarithi ikiwa kaacha mke mmoja au kaacha wake wengi, basi atarithi rubu ma taraka, robo alichokiacha huyo mwanamume, in lam yakun lahu far'un warith, ikiwa hakuacha mtoto. Walau nazalat darajat, lao itashuka daraja yake. Naam. Fa idha wujida alfar'u, ikija kuwepo mtoto huyo aliyekufa, yani mwanamume, mume amefariki, Lakini ameacha mtoto, basi huyo mwanamke istahaqat thumunu taraka, atastahiki kupewa mali ya thumun, thumun moja moja katika nane atarithi huyo mwanamke. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ndio haki za kurithiana ambazo zinakuwa ni mashirikiano baina wanandoa hawa wawili. Akija kufariki mmoja katika hawa, ikiwepo mtoto, basi kuna kurithiana vingine. Ikiwa hakuna mtoto, vile vile kuna kurithiana kwa namna nyingine. Wallahu a'lamu wa ahkam.